Hoye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate? Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ati hayawi hayawi. Leo imekuwa haijakuwa jameni? Leo imewezekana haijawezekana? Mimi namshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu kwamba siku hii imefika. Hii ni siku kati ya siku zingine nyingi. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika hapa kutimiza azma ya Wakenya ya karibu miaka 30 40 tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Leo hii nilikuja pale kuanzisha huu mradi. Wengi hawakuamini, waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa, imewezekana haijawezekana? Imetimia haijatimia? Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli jameni? Leo familia 1,080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jameni. Wale wanasema tumshukuru Mungu, nione kwa mkono. Amenitendea, amenitendea, Emanueli amenitendea, ametufikisha, ametufikisha. Kweli Emanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Emanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? Leo katika hapa Mukuru, New Mukuru Estate tunawapatia funguo, tunawapatia funguo, sio ya kufungua mlango, sio ya kufungua nyumba, ya kufungua kwenu, ya kufungua kwako. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home, to welcoming you into dignity, into a different life. And that is the commitment I made to the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, tukisonga mbele, sio nyumba peke yake imepatikana hapa. Hapa tumepatikana ajira, hapa kumefanyika biashara, hapa kumefanyika mambo ya viwanda. Viwanda wengi, vijana wamepata nafasi ya kupata pesa. Ni kweli ama si kweli? And today we are opening homes.
And it is my utmost pleasure, and as I have said, this is one of the most consequential days in my political career, that today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home into dignity, into livelihoods that are different, and we are making a difference in the lives of the people of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hapa ni nyumba 1,000 za kwanza. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000. Mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Tuende hivyo mpaka tujaze watu hapa 13,000 manyumba ya wananchi tuwapatie. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping. Hapa tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea. Hapa tutakuwa na shule ya primary school. Hapa tutakuwa na shule ya JSS. Hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena, mahali hakuna usafi tena, mahali hakuna usalama tena. You will be dignified as the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa kutoka Mukuru, ndugu zangu, sawa, niwaambie hivi, nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge kutoka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye ghorofa aishi kama Wakenya wengine, ili neno la Mungu la Biblia litimie vile nilivyosema katika uchaguzi ya kwamba Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Leo kwa mapenzi ya Mungu, leo watu wa Mukuru, watu wa slamu ya Mukuru wametoka mavumbini, wametoka kwenye matope, wametoka kwenye slum, leo wamepandishwa. Ndio hawa wako hapa estate, hapa ground floor, hapo second floor, pale third floor, pale fourth floor, pale fifth floor, pale sixth floor, pale seventh floor, pale eighth floor, pale ninth floor, pale 10th floor, pale 11th floor. Ni mambo ni bottom, ni bottom, ni bottom. Ni kweli si kweli? Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Asalala. Si Mungu ni mwema jameni? Nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha kuzidi nyinyi, kwa sababu leo kwa mapenzi ya Mungu, mwananchi wa kawaida ambaye hakuwa na tumaini ya kwamba siku moja atatoka kwenye matope na mafumbi aishi katika estate namna hii, mahali ambapo sio mahali amepangiwa, ni mahali nyumba itakuwa yake ya kuishi na familia yake tukisonga mbele. New Mukuru Estate hoye! Katika hii safari sio wote walio na imani. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi Ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Inawezekana jameni, sio? Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? Si inawezekana? Mnasema tusonge mbele. Nasikizeni, sio kazi inaendelea hapa Mukuru peke yake. Tuko na mahali 200 different sites in Kenya kama hii inaendelea hapa, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu. Kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Mimi nawaulizeni Wakenya ndugu zangu, let us have faith. Tuwe na imani kwa nchi yetu. Let us believe in our country. Let us believe in our capacity to change the destiny of our nation. Let us believe in ourselves that it is doable, that we can transform our nation, that we can change slums into estates, and we can change the destiny of millions of our citizens. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens, citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Na ndio mimi nasimama hapa kusema ya kwamba leo this is a turning point. Wale hawakukuwa na imani ya kwamba inawezekana, mimi nawaambia watu wa Mukuru, inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna watu vikundi viwili katika hii safari ya Kenya. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break, na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Wale wanasema Sikizeni ndugu zangu, sikizeni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu, si ni kweli? Si kweli ama si kweli? Nawaulizeni ya kwamba saa hizi, wakati huu, majira haya ni ya kupanga kazi ya wananchi wa Kenya. Tufanye kazi ya kilimo, tuondoe njaa, tusomeshe watoto wetu, tufukuze ujinga, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira ili tuweze kuzalisha uchumi wetu. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh? Ati munasemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema, muliambiwa, mumesema, mumesema, ati munasema, ati munasema. Mungu ni wa ajabu. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Kabla sijamaliza ghafla hii, mimi nimetembea na mama huyu, Mama Cherusha, amenieleza stori yake ya kule Mukuru mahali alikuwa anaishi na watoto wake. Ni kati ya mmoja wa wale wenzenu ambao mmekuja kuhamia makao haya, sawa sawa.
Na Wakenya wengine, hii ndio safari. Tutakuja hapa tena, tutaenda sehemu zingine. Tunajenga manyumba kama haya 150,000 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi, na tunaendelea na tunaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyotuambia, katiba ya Kenya sehemu ya 43(1)(b) inasema kila Mkenya anafaa kupitia kwa serikali kupata makao mazuri yenye afya na yenye masafi kama haya mnaishi hapa. Hakuna Mkenya ambayo anapaswa kuishi kwenye slums kwa sababu that is indignity. And the Constitution commands us as government and as leaders to make sure that the citizens of this country are entitled to decent living conditions with the best possible sanitation. So mimi nimefurahi sana ndugu zangu watu wa Mukuru, maajabu, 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 maajabu. What next?
Na sasa Mheshimiwa Rais atabonyeza ile kidude, lakini nataka tuhesabu pamoja. Nataka tuhesabu pamoja. Tutahesabu 3, 2, 1. Hebu tufanye practice. Hebu tuende tufanye practice. Hebu tuhesabu 3, 3, 3, 2, 1. Haya, wapi makofi, shangwe na vigelegele? Makofi kwake Rais. Asante, asante sana. Asante sana. Sasa nataka tuinue funguo tukimruhusu rais atoke, tukiimba wimbo ule ametufundisha hapa. Tutaimba amenitendea, amenitendea Emmanuel. Inua funguo, inua funguo. Emmanuel ameni. Oh, amenitendea. Peperusha bendera, peperusha bendera.
Haya. Haya, wapi, wapi, ehe. Sasa si nyinyi mnaamini Mungu? Wangapi wanaamini Mwenyezi Mungu hapa? Nione kwa mkono. Ni Mungu ametuwezesha, si Mungu? Hii ni uwezo ya binadamu kweli? Si ni uwezo wa Mungu? Na unajua mimi namwamini Mungu. Sasa nitawaombea na niombee makao yenu mapya. Mko tayari tuombe? Kila mtu ako na kofia, weka chini kofia, tuombe Mwenyezi Mungu jameni. Tuombe. Our Heavenly Father, we come before you this morning in this ceremony of handover of keys to homes for these great citizens of our republic. Heavenly Father, we want to thank you for giving us the wherewithal, the knowledge to be able to plan this affordable housing program for the benefit of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. Today, Heavenly Father, we are handing over keys to these new homes, to these loved ones, to these dear ones, the people from Mukuru, Kwa Njenga, Kwa Reuben, all Riara, Marigoine, Fuatanyayo, and all the places they've come from. Heavenly Father, we know they have waited for these homes for many years. We have seen them, many commitments, many promises have been made. But we want to thank you, Heavenly Father, because of you, today, these Kenyans have a place to call home. You have lifted these citizens of our nation from the dust, from the dunghill of slums.
That have no water, no sanitation, that they didn't have social services. You've lifted them. Today, they own homes in this estate. We want to thank you, Heavenly Father, for each and every one of them, their families and their children. We pray, Heavenly Father, that as they move into these new homes, that you shall be present in each and every home, that you shall help them. Baba, uwasaidie kila mmoja wao, wape makao mazuri hapa, wapatie amani, wapatie afya. Umewatoa mahali pa chini, umewatoa mahali penye hakuna usafi na hakuna maji na hakuna vyoo. Leo umewaleta katika makao haya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, ni uwezo wako ambao umewafikisha hapa. Tunawaombea hawa wapendwa pamoja na familia zao, muwabariki, wabariki familia zao, wabariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao, wafaulu katika maisha yao, waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike, wengine kutoka maslahi wahamie hapa, Wakenya wengine wa kutoka sehemu mbalimbali, waalimu, madriver, wafanyikazi wa serikali pia wapate nafasi katika majengo haya. Tuishi kama taifa lenye linakuheshimu. Mwenyezi Mungu, tunaombea kazi ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti tofauti za Kenya. Kuna mijengo aina hii 200 sehemu zote za Kenya. Tunawaombea wale wanafanya kazi kule, tunawaombea wale wanafanya mafundi na wale wote wasimamizi. Tunawaombea Wakenya wale ambao wana contribute ama wanachangia kupitia kwa housing levy ndio iwezekane kazi hii. Uwabariki Mwenyezi Mungu, bariki kazi zao, bariki mikono yao ili waweze kuendelea kuchangia, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya hawa wanapata bahati ya kuishi maisha mazuri na kuwaondoa katika maisha ya slamu. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia amani, uweze kutupatia umoja, mapenzi ya tande katika estate hii. Hawa watu wawe wamoja, hawa watu wawe wa nia moja na mpango mmoja. Na Mwenyezi Mungu ubariki taifa letu na viongozi wote. Katika jina la Yesu tumeomba na sote tuseme amen.
Haya, tumshangilie rais akienda kutoka sasa, na tubaki mahali tulipo. Nitawaelekeza vile tutakavyoenda. Sasa nataka niwaelekeze tafadhali, tusikize tafadhali kwa upole, tusiwe na haraka. Tutatoka sote twende kwa basketball court ambayo iko pale mbele. Sote tutaenda kwa basketball court, lakini naomba tafadhali tusisukumane. Enda na funguo lako hiyo umeshika pamoja na bendera, tuelekezwe hivi, tuende kwa basketball court. Tuanze kwenda basketball court iko.
Nipe hiyo tukimgoja rais. Basi kama unajua umeona mazuri ya Mungu, nione nione basi.
Tusimame, tusimame, tusimame sote.
Tusimame, tusimame sote. Hey! Nione bendera, bendera wewe. Hey! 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 Twende! Hey! Ndani ya Mukuru, ladies and gentlemen. Tuimbe pamoja basi. Wakulipinga. Sambi. Bariki, bariki, bariki. Tumeuona siwasikii. Hey! Bonke, bonke. Umetutoa mbali. Hiyo unatoa ni Jostoe. Ni Jostoe.
Chini hata juu.